Msikilizaji mpenzi, amjambo na asante kusikiliza kipindi chako kipendelevu Maoni Yako. Maoni Yako ni makala inayoletwa kwako kila wiki na shirika La Benevolencija na kinazungumzia kuishi kwa amani na umoja, pia kuhusu utatuaji wa mizozo katika nchi ya Maziwa Makuu. Leo katika kipindi hiki tutazungumzia kuhusu maendeleo ya jamii katika kuchukua haki ya kundi moja au kabila zingine na samahani.
Mpendwa msikilizaji, hadisi hii inapitikana Pabugo Nord kati ya mwalimu na mzee Kasiksi ambao wana mpango wa kukutanana katika kilabu kwa ombi ya mzee Kasiksi. Wakati mwalimu alikaribia, Kasiksi kwa haraka anamwanga bia ya mwalimu kwa kutaka kumkaribisha, ijapo hana pesa nyingine ya kumnunulia bia, hali ambayo haiwape starehe wakati wa mazungumzo yao, kwani hana uwezo wa kumupa ama kwa kumnunulia rafiki yake bia sababu ya umaskini. Kisha kujielekeza Pabugo Sidi ambapo alikuwa na kilabu cha pombe, alikuwa akikumbuka matendo ambayo mwalimu aliweza kuwatendea wakati alipofika kwake na akaweza kuacha nyumba yake kwa wahami.
Upendo wa msikilizaji, zaidi na zaidi watu wanaendelea kujiunga na wahami na wakimbizi katika jamii na kuelewa magumu yao. Watu wanasikiliza shida zao hata wakati hawana mawazo moja katika mambo mengine. Kila siku ipitayo kunaonekana mabadiliko zimoja katika jamii zinazoonyesha kwamba kazi inayoendeshwa na miungano mbalimbali zinakuwa na maendeleo katika jamii na mabadiliko nzuri kwa ngambo ya wahami ambao ingalawa mateso wamefikia kujifungua kwa wengine wanaoshuhudia yaliyowafikia na kuwa na tumaini kwa wengine wa kabila au kundi ingine ili kuwasaidia kupata suluhisho kwa shida zimoja wanazokutana nazo.
Wasikizaji, msisite kujiunga nasi na kutoa maoni yenu au pendekezo kwenye namba zetu za simu +243 99 90 91 101, +243 99 90 91 101. Munaweza pia kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma, naye Koleta Lima toka mji wa Bukavu, tunakuletea kipindi hiko kama kawaida.
Kwa sasa watu wanajiunga na wahami na wakimbizi. Hakika ni mtazamo unaoonekana katika jamii kwa wakaaji wa moja ambao tuliweza kuoji. Kipi ilipelekea mabadiliko katika jamii? Na kualika kufuata wakaaji wa moja tuliojiana nao, nao wanazungumza kwenye mikrofoni ya mwandishi wetu Natali Mubigalo.
Nawaza population ya Goma ilishakuwa unie paske wakati mutu anajitia ku place ya ule anateseka, seke anaonesha déjà humanisme muyeye, shida mwingine anikamata saa yake. Lakini mara zengine paske kuko batu ambayo biko banapenda baprofite muile madonzo batu biko nenda patia bakimbizi, kitu ya kunifurahishaka sana kuroho. Nawaza kama Goma inaanza badilika sana, na ni juu ya vitu vyo tunaishi, ile ma problems tuko tunaishi hapa inaonesha kama wale wakimbizi walikuwa wanafanya kazi mingi sana Mkongo. Peuple ya mingi yuko pale, balikuwa nalima, bengine banafuga na maisha inakuwa facile hapa Goma. Alors saba tu bana comprendre, banaona ile maisha inakuwa ngufu hapa kunyumba, nasikia we peke huko kunyumba na batoto, maisha iko ngufu, unajitia ku place ya ule mwenyewe kwa mule munani mule mabashe pa.
Population d'accueil iko na huruma kuba déplacés. Ça c'est vrai. Bako banakuwa bana peut-être anakosa sote lengalenga, unaenda ona mkaji ye nayo anamwambia chuma ta malengalenga hapa, upigie watoto. Exemple niliona wakati mmoja hivi niko natembea Nyiragongo Tuhunga, mama mwa hivi niko chumba malengalenga, niko tafuta kupigia watoto, niko mkimbizi, njo mama anisaidia nipigie watoto. C'est vrai nikiona kama bakimbizi quand même na population kuko collaboration, mais kuko bengine baroza mubaya bako nakuwa naona bakimbizi banabangalia sasa vile habako batu. Mie conseil mimi naweza bapatia bale bebako banaangalia bakimbizi sasa vile habako batu, ba yuwe kama yenye inapata mumoya leo, kesho inawezi kupata na weye we mwenyewe uko na wazia huko kwako. Hii vita yenye iko ni vita yenye vraiment tuko tunaangalia ke C'est comme si kuwe kitu kinajificha ndani. Bon, sentiment ya kusaidia ba déplacés tokana na ile parole kwanza, ile verset biblique yenye inasema kama mtu sasa iko munjala, iko mushida, inomba kumsaidia.
Ile inaonyesha ke wakongomani washanza comprendre kama shi yote tuko wamoya sana, comprendre ke mtu wa Rutshuru, mtu wa Rumangabo anakuya na namusaidia ni kitu mwa maana sana. Inaonyesha upendo kati ya wakongomani. Ile changement mu communauté ni kuonesha ke wandugu yetu wa Rutshuru, wandugu yetu wa fasi nyingi walikimbia, ni watu wakuwa watusaidia. Sasa mtu anakusaidia faut kuwa reconnaissant parce que tunakutana ke vitu vilipanda bei sana. Saa walijideplace kufika Goma, maragi ilipanda, visamunyu, vinini, vitu mingi sana vilipanda. Inatuonyesha directement ke ni wandugu wanatusaidia ku vitu kidogo kidogo hapa. Sasa vile ile machakula balikuwa nalima, ile kulima inatusaidia Goma tunapata chakula. Na saa wanakutana vile wandugu walikuwa tusaidia wanateseka. Na tunaona ni vizuri kuwatembelea na kuonyesha kama tuko pamoja.
Mpendwa wa msikilizaji, tubaki katika eneo hii ya jimbo la Kivu Kaskazini ambamo watu wengi wanahakikisha kwamba wanamemba wa jamii waliopokea wahami walijitahidi na yalizaa matunda mazuri katika jamii, na inabidi kuzidisha tena zaidi kazi ili hawa wajiunge na wahami pasipo uchimbi na kusita. Bwana Rwango Bimenyimana Claver ni muhami toka Rutshuru, anaishi kwa sasa mjini Goma. Tusikilize masemi yake.
Sisi kabisa wakati tulifika huku tukikimbia kutoka Rutshuru, tuliweza kupokelewa vizuri sana hapa, tukaanza pata maassistance budogo budogo. Ile relation yetu nabo bo batu ya Nyiragongo ni batu bazuri sana, lakini sisi ambao tunaishi hapa mukambe muizi mahema banatusumbua kubitu mwa hivi groupe arme moya yenyewe inakuwaka sasa, banafika huku vraiment banapenda kabisa, kama ukarudia tu kabusiku kadogo bana kukamata kulomba makuta. Sasa bana kulomba makuta na japo nawe peke mwako umelala njala, unakosa kama ujifanye nini.
Ni kusema kwamba hakuna huruma ambayo wako nayo mbele yenu kwa japokuwa mko wakimbizi.
Vraiment huruma yenyewe ndiyo habana huruma watu ya huko. Unaenda kaona wakati tunapenda tupate kama msaada kidogo, hapo peke banapenda bakree makavuyo makavuyo, kisha sisi sote tunakosa.
Wakati banatuma munakosa ile msaada, banasemaka ni kwa sababu gani nyie hamtapata ile msaada?
Banasemaka sema nabo ni bakimbizi. Banasemaka sisi tuko bakimbizi ya Rutshuru, tulibakimbiliaka hako, aseme nabo biko na njala. Kwatana na ile njo banapenda sasa wakati tunapenda tupate nabo banakia bipigania amo, banakree maambutiaje makavuyo, kisha maake tunateseka na njala tu kupitia hapo.
Kwa kukusikiliza unasema manake ni kusema kwamba hawasaidie wakati mko na shida.
Wakati tuko na shida bo banapimaka kutusaidia kutuservire kwa vitu vimoya vimoya hivi, banapimaka sana sana. Sasa tunaenda balomba kwa mashamba, banatusaidiaka banatupatia kwa mavuno kidogo. Bale ni watu wa roho mzuri bote, hawawezi kuwa watu wabaya, lakini mwabo muko babaya bachache.
Na wewe unawaza ile changement ile kukua bamoya kusikia huruma bengine kutokuwa na huruma inatokana na nini?
Ile mie gisi mimi naona gisi mtu iko krei batu yote habaombiwe sawa sawa.
Ma reaction gani zenye banakuwa kanazo wakati mnaenda mbele yao?
Tunaenda mbele yao, mimi naonaka kuko sa vile ka kenye banaitaka ka wivu, habapende mkimbizi auze parcelle kwabo. Wakauza parcelle kwabo, maana ni kukase, banakulomba makuta mingi, ba commissionnaire vile vile banatutesa. Me lakini bo kwa machache mimi naona banajikazaka tu kutupokea mzuri, lakini naweza dumu kama haturudie kwetu. Tukarudia kwetu haiwezi dumu.
Kutoka jimbo moja na kujielekeza jimbo ingine, tunaelekea jimboni Kivu Kusini, kwa upekee katika mji wa Uvira. Machumbe wa Machumbe Simeon ni kordonata wa shirika nyipya la raia NDC Chumvi ya Kongo, anahakikisha kwamba kuna maendeleo sana katika jamii katika kuchukua haki za kabila au kundi ingine. Tumsikilize, anaeleza.
Asante sana. Mawasiliano kwa sasa ni mazuri kidogo, paske tukikumbuka hapo jana wakati yenye walianza shuka kutoka Mwayo Plateau za Uvira, Fizi, Mwenga, walifika hapa, mafamilia zilikuwa na ugumu sana kwa kuwapokea, lakini kwa sasa tunaona kunakuwa ukawaida kidogo, kwa kuwa familia zinaanza elewa na zinaona ni umuhimu sana kupokea wandugu zao wahami, na ndio maana tunaweza sema constat yetu kwa sasa ni kuona mawasiliano ni mazuri kidogo.
Wakimbizi wanakuwa wanajiacha wazi na kukuwa na confiance kwa jamii zilizowapokea, na je, jamii nao wanakuwa na confiance kwa wakimbizi na wahami vile vile? Je, unafikiri kwamba hayo yanatokana na hiyo hali ya kukawia kwa hali ya uhamiaji?
Naweza sema ndiyo, ng'ambo na ng'ambo wanajiacha wazi, lakini kuko shida fulani fulani. Ndakamata mfano, mtoto mwenye alitoka ku village anakimbia vita kutoka nyanza za juu, akifika hapa wakati iko na wenzake ku masomo, étant donné que anatoka ku village na wazia na hali yake na vingine vyote itakuwa sawa mtoto wa mcentre. Hiyo ni kimoya. Ya pili, wale watoto wa mcentre nao wakati uko na collaborer na mwenzao, utakomprendre ke kuko kakitu sa vile ka stigmatisation buma stéréotype bwenye buko bunakuwa à l'égard ya watu fulani, non seulement kumasomo, tunaweza enda hata msoko, tunaweza enda hata kumahôpitaux, hata mumafamilia zetu, na hiyo iko natuma inayumbisha kale kakitu kwa kukua uhuru mmoja kwa mwingine. Lakini kwa hizi siku zenye tuishaishi, naona Mungu anasaidia, tuko tunaenda tunaelewana na watu, kuko ile acceptation yenye iko naenda inaingia kati ya watu.
Na ni kwa nani una attribue zile maavance ambazo zimeonekana ndani ya jamii?
Hizo avancées tunaziattribue wakuu viongozi wa acteur wa société civile, pia kuba acteur ba maorganisation nationale, internationale, même régionale, même maassociation locale walifanya jitihada, na pia wao wahami walielewa na wenye kuwapokea pia wakaelewa. Ndio maana tunaona kunakuwa kitu kizuri kenye kujengwa kati yao cha masikilizano na kuendelea kuishi pamoja.
Unafikiri kuwa kungaliki cha kufanya ili kwamba jamii iepukane na hiyo tabia isiyofaa na kuelewa kwamba haki za wahamiaji na wakimbizi haziwezi afekteza kwao, na kwamba kwa kuwakamata nao sawasawa kama wao wenyewe ndio inasababisha mshikamano kati yao?
Cha kufanya kingaliki, kwa kuwa unaona mzozo wa kwake na umaliza mzozo wanakwaka na igere, il faut transformer les conflits. Na venye tunaweza pendelea kwa sasa vifanyike ni nini? Cha kwanza, hizo parties prenantes zote ni kuingia kati, tuangalie gisi ya kuhamasisha majamii ili waendelee kuchukuliana na kuleana. Leo ni wao ndo tunawapokea, kesho nao wanaweza tupokea.
Je, unafikiri kwamba hiyo hali ya masikilizano kati yao yatadumu? Nini yanaweza kuyaharibu mara tena?
Ukiona leo hivi wenyewe wanakimbia, wanasema huko juu, unasikia watu wanasema ni kabila fulani, Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, lakini ukiangalia kwa leo, wakati wanakimbia wote wanakimbilia pamoja, utakomprendre kama watu wenye kuwa mbali, wapoliticien ndo wenye wako wanazidi kuangamiza même certains leaders communautaires. Ndo kusema kama wakati yenye magroupes armés étrangers ya kuwa traqué itakuwa shida, wakati yenye batireur de ficelle abaya kuwa suspendu na basubir rigueur ya loi pale itakuwa problème. Wakati yenye hypocrisie na égoïsme ya certains acteurs communautaires et politiques haiya kupata mwisho itakuwa shida.
Hebu msikilizaji, la ziada sina, ni hapo ndipo tunaenda kuhitimisha kipindi chako kipendelevu Maoni Yako ya leo. Tulizungumzia kuhusu maendeleo ya jamii katika kuchukua haki ya kundi moja au kabila zingine na saamani. Munaweza kuendelea kusikiliza kipindi hiki kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako na kuacha pendekezo zenu au mahitaji kunako namba ifuatayo 09 99 09 11 01. Hiyo ni namba ambayo inapatikana pia kwenye WhatsApp. Asante na kwa heri.